Ni afueni kwa wakazi wa Taita Taveta na wasafiri katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa baada ya shirika moja la kutoa huduma za dharura wakishirikiana na serikali ya kaunti ya Taita Taveta kuimarisha huduma katika eneo la dharura katika hospitali ya rufaa ya Moi. Hospitali hiyo hupokea idadi kubwa wa waathiriwa wa ajali katika barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa. Mwanahabari wetu Bill Otieno anatujuza zaidi.
Shughuli ambayo inaendelea kwa sasa ni shughuli ya ukaguzi wa chumba cha dharura hapa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, na ni kwamba hospitali hii ni miongoni mwa hospitali katika barabara kuu ya Mombasa ambayo inapata waathiriwa wa ajali wengi wakiwa katika hali mahututi. Ni changamoto ambayo imekuwa ikiwakumba hapa wahudumu wa afya, sehemu ikiwa ni kuwa kumekuwa na uhaba wa vifaa ambavyo vinahitajika kuweza kushughulikia masuala ya dharura hapa katika kaunti hii ya Taita Taveta.
Tumesaidika katika kupata vifaa vya muhimu katika kuhudumia wagonjwa wale wanahitaji huduma za dharura. Tumepata vifaa, tumepata oxygen piping hapa ndani, na tumepata pia maelezo ambayo yanasaidia wauguzi wetu, madaktari katika kuelewa watahandle vipi wagonjwa.
As you're aware, Voi is one of the centers that receive high volume casualties within the northern corridor. We receive quite a number of patients that have been involved in road traffic accident. On a weekly basis, this range between 5 to 10 on a weekly basis, with mild to severe injuries, and these are multiple injuries.
Hospitali hii ni miongoni mwa hospitali ambazo zimeweza kupata ufadhili kutoka kwa shirika la Emergency Medical Kenya hapa nchini, hii ikiwa ni hospitali ya 17 ambayo inafaidi takriban milioni 5.5.
We've been able to refurbish their casualty, or rather the emergency department. We've installed a 4-point oxygen manifold. This allows for piping in the emergency department, so no more using of cylinders, one cylinder per patient. And looking forward, we are helping them implement the emergency medical care plan. They have a 3-year emergency medical care plan, and we are glad that we are partnering with them.
Ni hayo tu tuko nayo kwa sasa. Tutakuwa tukifuatilia taarifa hii na tutakuweza kukujuza katika taarifa zetu za saa 1 na hapo mwendo wa saa 3. Kwako studio.